Anakiona ndicho ambacho kinatokea na ndio hali halisi. Nickson Kibabage, nikwambia ni golden generation hii, ni sehemu ya wachezaji ambao die hard fans wa ligi kuu wanatamani kuona Nickson na tap-in baada ya rebound ya Jonathan Nahimana, imepigwa full stroke na mpigaji Ismail Aidan Mhesa. Balama Mapinduzi, mdadi ukapanda mzuka, mchecheto humo humo, na hatimaye ni sub ambayo imelipa kwa Salum Mayanga, ikimfanya ajitathmini na angalie tena chini. Jamhuri Kihwelo Julio, kuna nini? Jonathan Nahimana mbili leo ameshaziruhusu kama sausage tu kwenye mkate asubuhi, breakfast safi, lakini ni chai ya jioni ambayo anainywa kwa lazima NAMUNGO. Abdul Mungo wanayo kazi ya kujigomboa wao sasa. Comeback wameshafanya Mtibwa, wataweza. Lusajo Reliant, eneo la mwisho Ibrahim, oho, Cassian Ponera, Jacob Masawe bado ako pale pale, haikukaa sana, haikukaa sana, hakuna namna yoyote wangeweza kumzuia kwa kimo kile Reliant Lusajo kuwarejesha mchezoni. Dakika moja tu imetosha kuzikwa na kusahaulika. Jamhuri Kihwelo Julio, morali sasa booster imerudi tena juu. Ni chungu lakini dawa. Mtibwa inabidi waimeze tu kama walivyoitengeneza wao wenyewe. Faruk Shikalo amedunda dunda, amenepa nepa, wamecheka na nyavu. Ni magoli ya kugawana, wamefungwa wao moja na wamefanya breakthrough. Ibrahim Ali akihusika kwenye kulitengeneza hili. Jacob Masawe kichwa cha mwisho alichopiga Reliant Lusajo kwa kimo alichokuwa nacho, kitenge pale kimeshindwa kushona sare. Ni mpira ambao unafungua msimu kwa goli kwa top scorer wa NAMUNGO msimu uliopita Juma Nyangi Ganambali sasa anatambulishwa na yeye mchezoni akimpumzisha Adam Adam, kiungo wa shoka huyo. Reliant Lusajo, Hassan Kabunda, Vedastus Mwihambi na Nickson Kibabage